Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Mfalme. Asubuhi ya leo Yesu tunakusifu, asubuhi ya leo Yesu tunakuinua, asubuhi ya leo Bwana tunakupa ibada. Maabudu yetu yote tunamimina mbele za uwepo wako Bwana. Katika ibada ya leo, wewe ni mwaminifu, unastahili sifa na heshima, unastahili sifa na heshima, unastahili sifa na heshima Bwana, unastahili sifa na heshima. Mwana wa Mungu umeinuliwa, umeinuliwa. Shandarababozaya Rakahangaraboria Zekayanda Robashina Mazanta Kamana Zekereanda Rebashanda Lababozeana. Everybody, let's just continue worshiping the Lord. Let's continue worshiping. Let's continue to give him praise. Let's continue lifting his name. He is worthy of our praises. He is worthy. He is worthy this morning. He is worthy. Asubuhi ya leo wewe ni mwaminifu Bwana. Asubuhi ya leo wewe ni mwema. Asubuhi ya leo wewe ni mkuu. Sifa zote na ibada Bwana tunakupa wewe. Bwana unastahili, unastahili, unastahili kuinuliwa na ibada. Unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili Simba wa Yuda, unastahili asubuhi ya leo. Jina lako Bwana tunalipa sifa, jina lako Bwana tunalipa utukufu, jina lako Bwana tunalipa ibada, jina lako Bwana ni kuu zaidi. Tawala mioyo yetu, tawala roho zetu. In the mighty name of Jesus, we lift your name, we honor your name, Lord. Thank you, Father, this far you have been faithful to us. This far, Lord my God, we call you Ebenezer. This far, Lord Almighty, we call you Shabahala. This far, Lord God, we call you Nisi. This morning, my Father, we lift our hands unto you. We lift our hands unto you, Lord, in the mighty name of Jesus. We worship your holy name, Father. We give you all the praise. We give you all the honor. May you reign, mighty Father. May you reign, mighty God. May you reign, Orabo Shaliba, Yakabana, Sankarabo Serea, Yanabo Sakamana Shande, Yeterea Mashina. Bwana wa majeshi, wewe ni mwema. Bwana wa majeshi, wewe wastahili. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu pamoja na sisi siku hii ya leo. Tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa siku hii ambayo Mungu umeifanya kwa ajili yetu. Bwana, tukuabudu kwa ajili yetu. Bwana, tumimine mioyo yetu mbele zako kwa ajili yetu. Bwana, tukutukuze e Mungu asubuhi ya leo. Bwana, tunakuinua Kimaro, tunakuinua Sabohala, tunakuinua Mfalme wa wafalme, tunakuinua Nabii, tunakuinua Bwana, tunakuinua kila mtu. Endelea mbele za Bwana. Everybody just continue worshiping the name of the Lord. Let's continue glorifying Him. Let's continue exalting His name. Let's call Him in His beautiful name. We You have been our Savior. You have been our healer. You have been all that we desire. Oh God Almighty, blessed be your holy name. You have been with our families. Umetusaidia e Bwana, umekuwa nasi katika kila kipindi ndani ya maisha yetu Bwana. Umekuwa Mwokozi, umekuwa Mfalme, umekuwa kimbilio letu, umekuwa ngome letu, umekuwa msaada wa karibu, umekuwa wewe ni Mungu. Ndio maana asubuhi ya leo tunainua mikono kama kanisa, tunainua mikono kama taifa, tunainua mikono yetu kama kaunti Bwana, kusema upokee sifa, kusema upokee ibada, kusema uinuliwe, upokee utukufu wote. In the mighty name of the Lord. Kama sio wewe Bwana kuwa upande wetu, e Mfalme, maadui zetu wangetumeza tukiwa tungali hai, e Mungu, lakini Bwana, kwa mamlaka yako, kwa mkono wako wa ushindi, Bwana umetuhifadhi, Bwana umetutetea, Bwana umetuonekania, Bwana umekuwa Mungu wetu. In the name of Jesus, magonjwa Bwana hayajatushinda, hatujamalizwa na umasikini, hatujamalizwa na mateso, hatujamalizwa na magonjwa, hatujamalizwa na visirani, lakini Mungu wa mbinguni, wewe umekuwa ngao, umekuwa ngome letu, e Bwana. Bariki kanisa lako asubuhi ya leo, unawaombea wapendwa asubuhi ya leo, e Mungu, ukaweze kuwapa neema, ukaweze kuwapa kibali, ukaweze kuwasaidia Bwana, ukaweze kuwapa nguvu. Neema yako Bwana itatosha. In the mighty name of the Lord, into the remaining days ya mwaka huu Bwana, tunatangaza ushindi wako utakuwa sehemu ya maisha yetu, tunatangaza kibali chako kwa siku zilizobaki za mwezi huu wa Disemba. Bwana, tunafunika maisha yetu na watoto wetu, huduma hii na familia zetu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, na tunatangaza ya kwamba wewe umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio la vijana Bwana, umekuwa msaada wa watu wako, ee Mungu, umekuwa ngome, umekuwa msaada, umekuwa kimbilio, umekuwa mfalme, umekuwa ngao yetu Bwana, tunalihimidi jina lako. Asante Bwana wa rehema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe unaweza, kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe dunia nzima. Bwana wa rehema, asante kwa mvua. Jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako Bwana lipewe utukufu, jina lako Bwana lipewe sifa. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Everybody, let's pray, let's pray, let's pray. We are moving with the grace of God in the mighty name of the Lord. Kama sio neema ya Bwana kuwa pamoja nasi, tungalishindwa kwenye njia, tungalishindwa kwenye maisha, tungalishindwa kwenye huduma, lakini neema ya Bwana imetubeba kila wakati, imetusaidia. In the name of Jesus, let us pray and tell God, Father, we adore your name. Father, we honor you. Father, we praise you. We ask you to grace our side as we call upon your name. In your faithfulness, O Lord. Yes, Jehovah God, you have been so faithful. Rashantarababulya, Orakamababuzanta, Emashekandabaraboza, Eantarababuzenda, Eamashina, Orabababakantarababuza, Ekantarababaya, Eramashekarabalika. Bwana, chochote tunachokifunga duniani Bwana, mbingu itakubali. Asubuhi ya leo tunatangaza neema yako, tunatangaza neema yako Bwana kwa kila Mkristo anayekuamini asubuhi ya leo kwa ajili ya jambo fulani ndani ya maisha yao, hata wanaotuangalia kwenye mtandao asubuhi ya leo, ninaomba neema yako ikaweza kuwafikia Mfalme wanaokuamini Baba, wanaokutarajia, wanaokungojea Bwana, ninaomba ukaonekane kwao. Umesema ya kwamba tunapokungojea wewe utafanya upya nguvu zetu. Ninaomba asubuhi ya leo ukafanye upya Bwana nguvu za mioyo yetu Bwana, ukafanye upya Mfalme mioyo yetu asubuhi ya leo, ukafanye upya Bwana, in the mighty name of the Lord.
Name of the Lord. May we pray for the acceleration grace. Let's pray for the acceleration grace. That God will give us grace. That will accelerate us into the next level in ministry life, in ministry family, in the name of the Lord. Let's pray for that acceleration grace. That the grace of God is going to accelerate us in the name of the Lord into a new move, into a new move, into a new move. That there will be a shifting in our ministry. There will be a shifting in our families. There will be a shifting in our ministry. There will be a shifting. There shall be a shifting in the mighty name of the Lord. Even as you cross over, we are not crossing over in the normal way. But the grace of God will carry, will accelerate in us all the blessing, all the doors, all the miracles, all the power in the name of the Lord. That the grace of God will accelerate every miracle, every blessing, every favor into our life, into our lives, into the ministry, into the family. We are Pakatoyaya, Wezamanagiba, Weshekemanagaya, Weratadana, Shandamanagaya, Ramamamasia, Oshandalamagande. Almighty Father, Almighty God, we lift your name, O Father. Yes, we believe in your grace that is able, my God, to lift us. That is able, my God, to transform us. That is able, my God, to heal our hearts, O God. That is able, my Father. Yes, I have a brother. Yes, we declare, Father, we are crossing over with your grace upon our life. We are crossing over with favor upon our life. Yes, we are not going alone. Father God, may you go with us. As your word said, oh Lord, you told Moses that my Father, your presence will be with them, O God. And we believe today that God, your presence is going with us, O God. Your presence, O Lord, is crossing with us, O Lord. Your presence, my Father, is going before us, O Lord. The wind of God, the wind of God, the fire of God, the anointing of God, the presence of God, the power of God, the knowledge of God, the wisdom of God, the guidance of God is going with us, O Lord. We believe this morning that God, as we declare your presence, O Lord, is going with us. Your presence, O God, is what we are asking. We are asking for your presence. We are asking for your presence in the year 2026. We are asking for your presence. We are asking for your grace. We are asking, Lord, that you are covering in the new year, my God. May we experience your covering, O Lord. We are praying and believing, Father, the Lord, in the new year, O God, we shall have your covering. It is my prayer. It is my plea this morning, O God. The Lord, your presence may go with me. Let your presence go with me. Let your presence go with our members. Let your presence go with us, O God. And we declare this morning, my Father, that 2026 will be a year full of grace, full of your presence, O God. We shall not move by ourselves. We shall move when you say we move. We shall not, Lord, yes, Maria, oh, Sarah. In the name of Jesus, you will go with us, Lord. I am praying this morning to my Father, you may go with us, you may go with us, you may go with us, Lord. We are tired Not by ourselves, by our own efforts, by our own plans, O God. We are praying now as we surrender, Lord, unto you, praying and believing that God, you will go with us. You will go with us. I pray for your presence. I need your presence, O God. Maela mambo zambele warosia. Inalama sekantalamazaya. Rabashira. Maseka. Iwandaraboshandeleba. Rekanyamamasambelobozaya. Naekaeaboshiama. Bwana wa majeshi tunakuabudu. Mfalme, yes, Lord, my God, we cannot compare you, Father. Kama vile Bwana haujawahi linganishwa, haujawahi fananishwa. Mbele zako Bwana inadumu milele. Uweza wako Mfalme na mamlaka yako hayawezi kubadilishwa, hayawezi kuzuiliwa. Na ndio maana asubuhi ya leo ninakuita mwana wa Mungu, ninakuita Bwana kwa jina liko zaidi ya majina yote, in the name that is above every other name. Lord, we surrender in the name of the Lord. We surrender ourselves, we surrender the church, we surrender our family, we surrender the ministers, we surrender the singers, we surrender the intercessors, we surrender the women, we surrender the men department, we surrender the women department, we surrender the youth department. At your able hand, O God, as we pray, let your presence, my Father, be upon these people. Oh God, the Lord, they skip their duties, oh God, they are not going to do it in their own knowledge, my Father. But thy grace and your presence will be sufficient upon them. Your grace and your favor will be upon them, O God. Yes, your power and your presence, Lord, will be upon everybody that is, my God, walks under the trees of this house in the name of the Lord, wherever they are, those who are not here, in their villages. Oh, Jehovah, we pray, let the grace that overhead in this altar reach unto them wherever they are, in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. We worship your name. Today, Lord, we just want to worship you. We just want to give you honor. We just want to exalt your name. Yes, Lord. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be glorified. Your name is to be glorified. Lord, I thank you for that divine connection, for that divine allocation, for that divine opening of doors, for that divine provision in the year 2026. In the mighty name of the Lord, I dedicate my year to you. Lord, from January, February, March, April, May, June, July, August, September, oh, October, November, December. Lord, I dedicate my year unto you, O Father, the Lord, in your presence. We cover my entire year to the praise of your holy name. Naraboshekarema, Nenarabosakarabosa, Resentelianabosai, Makantaraboyamazea, Rekarabosantelebabosa, Shinatanamazaya, Oh, Rabasakarabaya, Rebashenarabosaya, Rebakariandaraboshekeleba, Rabashina, Rebakantelebabozia, Mfalme, himidiwa Bwana, himidiwa Bwana, himidiwa Bwana, himidiwa Bwana. Oh Lord, be glorified. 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 Oh Lord, be glorified.
Umeketi juu
Shale Karaboya. Yeah. Zalababoshi. Marababoshina.
wewe,
Labandarabozakayaba.
oh, kweli wewe,
Yesu tunakuabudu. Yesu tunakuabudu.
kweli wewe
Yesu tunakupa sifa.
wastahili,
Umeinuliwa Bwana.
umeketi juu sana
Yes, Lord.
kwenye kiti cha enzi,
We want to worship you, Jesus.
umejivika utukufu. Kweli wewe,
Kweli wewe,
kweli
wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe,
umeketi
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu.
kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe, wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
umejivika
umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Tuungane pamoja tuseme, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
umejivika.
umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kila mtu tuseme, kweli wewe
Wastahili,
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Thank you, Jesus. We glorify you. We honor you, Jesus. We bless your faithful name. Thank you because of this day, Lord, that you've given unto us. We raise our voices, God, to praise you, to honor you, to adore you, Father. May you make an habitation, Lord, as you minister to us your grace that surpasses all understanding, your power that surpasses all knowledge. Father, this day we claim your blessings. We claim for your promises. We claim, Lord, for who you are. Let your character, Jehovah God, be manifested in this place. Let your character, Lord, be evident in the lives of your people. Lord Jesus, we pray for those who are watching us, Lord, Through Facebook Live and other medias, oh God. The Lord, you're going to bless them. You're going to minister to them. Your power is going to touch them. Your anointing is going to break the yoke. And Lord, your power is going to lift them into new levels and new heights, into the realms of the Spirit. Lord, we shall let your presence and your power over our lives, over this sanctuary, in the atmosphere, Lord, in the name of the Lord, through the airwaves, oh God. Yes, let your presence touch your people in the name of Jesus. And Father, now, as we praise your holy name, I pray that God, you're going to bless us. And as also we are going to hear your word. Father, we believe that your word will come with power. Your word will come with grace. Your word will come with manifestation of knowledge. In the name of Jesus. Thank you for every man, every woman under the sound of my voice, both young and old. Father, I pray that God, you're going to bless them and you're going to minister them into your ways, into your own way, into your own way, in their hearts, in the name of Jesus. Give you praise and give you honor. In Jesus' name we pray and we believe. In Jesus' name we pray and we believe.
Amen.
Amen. Before we hear the word of God, I would like us just to praise the Lord with one song. One song, and we are going to be blessed. Before we do that, you can greet somebody, you can shake somebody's hands, salimia mtu, amen, and tell them, welcome to our service today. May the Lord God bless you. May the Lord God minister to you. May His presence be evident to your life. Somebody just, wale wameketi, simama, simama tu, salimia watu wawili watatu. As we enter into the session of praising the name of the Lord. I want us to praise the Lord with one song. And after praising the Lord, we are going to hear the word of God. Praise the Lord with one song. Then after that, we are going to hear the word of God. And we are going to be blessed. Tell your neighbor, you are going to be blessed. Even those who are watching us online, you can look at your neighbor, one seated beside you, the one walking before you, and tell them the Lord is going to bless you as you watch this service live in Jesus' mighty name. Amen. I don't know whether you are ready to praise the Lord. Amen. How many are ready to praise the Lord? Hallelujah. And you shout a glory amen to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You can do better than that. Everybody shout amen. Shout hallelujah. Amen. Yes. We want to praise the Lord. Amen. Can you put your hands together as you clap your hands to Jesus? Piga mikono yako pamoja katika jina la Yesu. Hallelujah. Piga makofi mpaka muziki ukuje. Amen. Tuendelee kupiga makofi kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tumwambie Bwana asante. Hallelujah. Tumwambie Bwana asante.
Kidogo tumwabudu. Just worship him for 1 minute. Tell him, Lord, here we are. I am ready to hear your word. My heart desire, my heart desire is the Lord you may minister to me. My heart desire is the Lord you may visit me by your grace. My heart desire is the Lord you may heal me by your word. My heart desire is the Lord you may do a new thing. Send a word, send a word, send a word for me. Send a word for my spirit. Send a word for my heart. Send a word for my situation. In the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, King of Glory. Blessed be your name. Thank you, Jesus. Father, let's pray together. Father, in the name of Jesus, we thank you because you are faithful. Your promises are yea and amen in you, Lord. Believe that whatever you say about us, Lord, is true. And Father, you are ready to fulfill it in our hearts. We surrender to you the next minutes, the next hour. Lord, every session ahead of us, the session of your word, the session, Lord, of giving. And Father, it may be a blessing to us. Thank you, Lord, even for those who are watching us. Pray may this grace continue to locate them wherever they are. In their homes, Lord, in their offices, some in the hospital, some, Lord, in their homes, mighty God. Some, Lord, on the roads. I pray, Father, you are going to bless them wherever they are. May your grace be sufficient as you bless us. In Jesus' name, we pray and we believe. And somebody say amen. Let's say amen. Let's say amen. We can celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus. Ah, I'm saying we celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate him. Hallelujah. Celebrate him more. Amen. Now, I want us to put our hands together as we welcome Pastor John to come and give us God's word this morning in the name of Jesus. Can you join your hands together before we sit down? Let's welcome the servant of God into the pulpit to come and give us what God has for us. Just do it, you can do better than that. Pigie makofi mazuri. Amen.
Ampigie bishop wetu makofi anapoketi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Christmas imekuwa salama. Imekula salama. Hallelujah. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu ametupatia. Amen. Ninajua tunaenda kuvuka salama. Amen. Kama uko na imani nami, just pungie tu mkono niambie kwamba ni kweli tunavuka salama. Amen. Hallelujah. I want to share a very short word kutoka kitabu cha Zaburi ya 103. Psalms 103 from verse 1. Hallelujah. Ni asubuhi njema na mshukuru Mungu kwa wema wake na upendo ambao ametukirimia. Amen. Sio kwa sababu ya mema, lakini ni kwa neema yake Mungu. Hallelujah. The psalmist is saying here, verse 1, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name." Nafsi yangu msifu Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu. Praise the name of the living God. Usisahau mema yake, hata usisahau yale Mungu amekutendea. Praise the name of the living God. We are in a season whereby we are Of what God has done so that we can give thanks. Praise the name of the living God. It's a month of thanksgiving. It's not a month ama ule si ule tu wakati ama msimu watu tu najua kila mtu anatazamia anunue nguo nzuri, akule vizuri, akule kila chakula, lakini it's a season to thank God for what he has done. Praise the name of the living God. Ni kama baada ya mavuno, ni kama wakati ambao umekuwa tulikuwa tumepanda, sasa ni wakati wa kutengeneza ghala zetu, kuweka mbegu. Praise the name of the living God. Na wakati huo ambao tumefika ni wakati ambapo Psalmist Daudi anasema ya kwamba nafsi yangu msifu Bwana kwa kuwa yeye ni mwema kwako. Praise the name of the living God. Mungu amekuwa mwema kwako kwa njia moja ama ile nyingine. Praise the name of the living God. So you have a reason to give thanks to God. Despite from what you've gone through, no matter what you have experienced this year, but you have something to tell God, here I am, I am just saying thank you because of what you have done. I know kuna siku moja watu 10 wakakutana na Yesu ambao walikuwa wamegonjeka. Biblia inasema ya kwamba alipoombea wakapona na wote wakaenda. Haleluya! Walipoenda ikachukua muda. Baada ya ule muda kulipatikana mtu mmoja ambaye alirudi kusema asante. Praise the name of the living God. Nasi ni wakati nataka kukumbusha kila mmoja siku ya leo ya kwamba tukawe na moyo wa kurudisha shukrani. Haleluya. Daudi akasema, moyo wangu sifu Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu, kwa sababu ni Bwana amefanya ukawepo. Paitwapo leo na uko mzima, ina maana ya kwamba kuna maandalizi ya Mungu katika maisha yako. Haleluya. Huenda ya kwamba ile ulikuwa umepanga mwaka huu huenda itatimia, huenda utafika kilele ama utafikia ile hatima yako, lakini itamaanisha ya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Praise the name of the living God. God is still planning for your future. Aliyekuwa nawe katika mwaka huu ambaye anaendelea kuwa na wewe ndiye atakayekuwa hata mwaka wa 2026. Haleluya. Mungu aonaye mwanzo na anaona mwisho ndiye apangaye maisha yetu. Inawezekana ya kwamba ndiyo ulipanga mambo mengi hujafikia kuyatimiza, but it doesn't mean that the grace of God is not upon you. He is still there for you and he is planning for your future. For he says in Jeremiah that he is planning after 70 years, he has a good plans. After that period ya mwaka mmoja, wewe umeenda miezi tu, anasema ya kwamba baada ya hii miezi niko na mambo mazuri, niko na mafikra mazuri ya kukujenga tena. Praise the name of the living God. Mahali ambapo hujafikia, huenda ulibomolewa na mambo tofauti, huenda kuna mambo tofauti yalifanya ukarejea nyuma. Anasema ya kwamba nina mpango mwema, nina mawazo mema juu yako. Praise the name of the living God. Usivunjike moyo ni kwa sababu imefikia sikukuu, hauna nguo, hauna ile, hauna lile. Yesu akasema usijisumbukie kwa mambo ya kesho, maana ya kesho iko na mazuri yake na iko na mambo yake. Praise the name of the living God. And if God is the one who plans for it, he knows everything before you reach there. Praise the name of the living God. The Bible says in verse 2, bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Praise the name of the living God. In this life we have been living, kama ile maisha umeishi katika wokovu, usisahau yale mema ya Mungu amekufanyia. Usitazame yale magumu umepitia ukasahau yale mazuri Mungu amefanya. Huenda mengine haijafanyika kwa sababu Mungu Hukuomba ni kwa sababu umefuata tu kutafuta ufalme wake. Yesu akasema, tafuteni ufalme wa kwanza wangu kwanza, na yale mengine mtazidishiwa. Praise the name of the living God. It's just seeking. Hallelujah. Seek of him. And he says, I shall be found. Aliye ambaye mtu atafuti atapata namna gani? Asiyebisha atafunguliwa namna gani? Praise the name of the living God. Katika hii maisha kuna watu husimama mlangoni lakini hawabishi. Haleluya. Na wengine wajajua kubisha. Haleluya. Ili hali wako pale mlangoni. Kuna watu ambao wako na jambo ya kuuliza lakini hawaulizi. Wako mahali pale lakini waulizi. Nao Biblia inatuambia ya kwamba uliza nawe utajibiwa. Praise the name of the living God. Bisha na milango itafunguliwa kwako. Haleluya. Daudi anasema, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from destruction. Haleluya. Yule ambaye akuokoaye katika uharibifu. Praise the name of the living God. Kwa sababu, kwa nini nasema haya? Kuna watu ambao walitamani ya kwamba wataenda Christmas na warudi. Praise the name of the living God. Wengine walipoanza safari hawakufika hata kule walikuwa naenda. Wengine walipotoka kule hawakurejea mahali walikuwa tena. Praise the name of the living God. Lakini wewe katika ile ile njia walipita, ulipitia ile ile njia. Katika ile magari walitumia, ndio wewe bado umetumia. Praise the name of the living God. So the favor of God cannot be stopped by what is surrounding you. Praise the name of the living God. The favor of God is still there for you. Na Mungu hajaacha kukuwa na wewe ni kwa sababu kuna magumu fulani umepitia. Praise the name of the living God. Na kama wanadamu tunafikia mahali tunakuwa tunaishiwa na nguvu. Like the eagles, when they feel that they are weak, they cannot hunt anymore. They go up to the mountains. Praise the name of the living God. Wanakaa kule milimani mpaka yale mabawa ambayo ile manyoya ambayo imekuwa imezeekazeeka inatoka, zile kucha ambazo zimeisha zinamea zingine, wakiwa kule milimani. Sasa wakiwa kule huwa hawawindi tena mpaka wakati kucha zimemea tena ndio waweze kuwinda vizuri. Wakati even ule mdomo wake unatoka ile unatoka mwingine. Na huo mfano tunapewa kama watu ambao wameokoka. Hatuongelei ndege tena, inazungumzia watu ambao wameokoka. Wakati nguvu zao wanasikia zimepunguka, wanapanda mlimani. Praise the name of the living God. Huu ni wakati ya kwamba tukapande mlimani tukashukuru Mungu, maana katika ule mlima tutapata nguvu mpya. Tunapovuka mwaka mwingine, unapoenda kuanza maisha yengine, ukaanze na nguvu mpya. Praise the name of the living God. Na wakitoka kule wanakuanga na nguvu na macho yao wanaona mbali sana. Praise the name of the living God. Kwa sababu walijitenga. Haleluya. Wamejitenga kwa muda mzuri, na hivyo nasi tunafaa kujitenga wakati ule, tukapata nafasi ya kumtukuza Mungu, tukapata nafasi ya kumshukuru Mungu. Daudi akasema, nafsi yangu msifu Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu. Meaning that hakuna chochote katika maisha yangu kitabaki hakijamtukuza Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says, who redeems your life from destruction, who crowns you with love, loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things, Name of the living God. Mungu anasema ya kwamba He is the one who satisfies our mouth with good things. Praise the name of the living God. Ya kwamba He will satisfy you, you shall never lack. Praise the name of the living God. And there down inasema, so that your youth is renewed like eagles. Hallelujah. Ndio ujana wako ubadilishwe, upewe nguvu, yani kama vile kunguru anapewa nguvu. Praise the name of the living God. Hallelujah. So God is going to renew us. God is going to give us new strength. Hallelujah. Because we know Him. Sio kwa mtu ambaye hamjui. Anasema ni kwa wale wanaomjua. Anawapa nguvu mpya, kama vile kunguru anapewa, kama vile mwewe hupewa nguvu mpya. Anaweza akawinda vizuri, ama wakati wa mawindo hawezi akawindwa kwa sababu ana nguvu. Praise the name of the living God. Hallelujah. If we are going to worship this God and remember of his benefits, we shall be renewed. Hallelujah. Kuna kitu moja, wakati watu wamesahau, usisahau ukuu wa Mungu. Wakati wengine wamesahau, usisahau wakati vile Mungu amefanya. Wakati watu wanazungumzia yale wamefanya, haleluya, usiwe kati yao kuweza kuinuana kusema vile tumefanya, lakini simama katika pengo ya kusema vile Mungu amefanya. Praise the name of the living God. Kwa sababu Mungu hawezi tumia ama hawezi share utukufu wake na mwanadamu. Praise the name of the living God. Sometimes are sitting down kukula kanyama na mbuzi wakisema ya kwamba hey, vile tumefikia, tumefanya ile na ile, lakini wajafika in a position to say, God, the far we are today is you. Praise the name of the living God. Kuna wakati ulifika wana wa Israeli wakasema, wewe ni Ebeneza. Praise the name of the living God. Wakakumbuka yale Mungu ametenda na mahali wametoka na mahali wamefika, wakasema ni kweli wewe ni Ebeneza. Na siku hii ya leo nimekuja kukuambia kwamba tazamia Mungu na ukamwambie Mungu, wewe ni Ebeneza siku hii ya leo. Hata nikiona siku ya kwanza ya mwaka, ni wewe ni Ebeneza, kwa sababu mwanadamu angenifukisha, ni wewe umenifukisha salama. Praise the name of the living God. Musa akaambiwa na Mungu, kaa ukiwakumbusha wana wa Israeli yale Mungu amewatendea, mahali waliwatoa shida, ukiwakumbusha, maana hao ni wadogo wanaendelea kukua wakizaliwa njiani mnapoenda, waendelea na kuwakumbusha yale Mungu amefanya, ndio wapate kukumbuka. Praise the name of the living God. Na mambo mingi yakafanywa, hata walipovuka mto bahari ya Shamu, wakachukua mawe wakaiweka mahali, ndio wakati utafika wazao wao wanapouliza waambiwe haya mawe yaliwekwa wakati tulivukishwa na Mungu katika mto huu bahari. Praise the name of the living God. Ni vizuri kukumbuka mahali umetoka. Haleluya. Ni vizuri kukumbuka mahali umetoka, mahali, kwa sababu unapokumbuka mahali Mungu amekutoa, hautakuwa na wasiwasi katika maisha yako. Haleluya. Maana unaweza ukaangalia sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mungu. Praise the name of the living God. Mahali umetoka na mahali umefika, usisahau kumwambia Mungu ni asante. Inawezekana mwanadamu akasahau, inawezekana wale ambao umetendea mazuri wakasahau, lakini usisahau kumwambia Mungu ni asante, maana yale ametenda, kama si yeye haungefika mahali uliko. Praise the name of the living God. Kuna kitu ambayo ilifanya Daudi akasema, moyo wangu msifu Bwana. Praise the name of the living God.
Nimefika mahali nimetoka, ni mbali na ni wewe umenifikisha, na kule naenda bado ni wewe utakayeniongoza. Praise the name of the living God. Mbele yake Mungu akamwongea na Musa akamwambia, mbele yako nimemtuma malaika atakayekuongoza. Praise the name of the living God. Na utakapofika kule, waambie watu wangu mimi ni nani. Praise the name of the living God. Na akaenda akawaambia, kuna Mungu anayesema mimi ndiye. Nataka tutoke tukaende tukamwabudu. Praise the name of the living God. Biblia inasema wakati ule mfalme wa Misri akasema ya kwamba sitawaruhusu hao watu waende. Haleluya. Alipokataa, Mungu akawapiga. Praise the name of the living God. Kwa sababu hakuna atakayeweza kuzuilia mtu kumwabudu Mungu wake. Haleluya. Hakuna kitu kinaweza kukuzuilia usiabudu Mungu wa Israeli, na kama kitatokea, Mungu atakiondoa. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba ule mji ukapigwa na mapigo makuu mpaka wakati waliwaachilia wana wa Israeli wakatoka, na hawakutoka mikono mitupu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, waambie waombe mavazi yale mazuri waende nayo, na mabango ile ya mikononi, mikufu ya mikononi ile ya dhahabu, waambie waombe waende nazo. Hiyo itakuwa vitu ambavyo watakazozitumia kule kuabudu Mungu. Praise the name of the living God. Na walitoka nazo. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hawakuacha hata ukwato. Ukwato ni ile mguu ya ng'ombe ambayo imetolewa. Ukwato hawakuacha chochote. Praise the name of the living God. Na wakatoka wakaenda jangwani kumwabudu Mungu. Biblia inasema hawakukosa chochote, wala manguo yao hayakuchakaa wala kukuu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Wakati umetoka ukamtafute Mungu, kitu ya kwanza hutakosa. Wakati uchumi umeharibika, bado utakula na utavaa. Ni kwa sababu unamtegemea yeye apeanaye. Praise the name of the living God. Mambo inaweza kuwa magumu, ndio waliishi katika mji wa mateso, mahali ambapo hawakupewa nafasi ya kufanya vile wanavyotaka. But the Bible says in the same land, when they called upon the name of the Lord, God heard their prayer. Mungu alisikia maombi yao. Praise the name of the living God. Ndio maana Daudi anasema ya kwamba, ee nafsi yangu msifu Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema Mungu, uko na uzima ni Mungu, umevaa ni Mungu, uko mzima ni Mungu, una afya ni Mungu, familia yako iko salama ni Mungu, sio kwa bidii yako. Praise the name of the living God. Kuna watu walikuwa na bidii sana, lakini Yobu akasema hata wale watu sifa yao ijapokuwa ijapopaa hata ifike mawinguni ni kazi ya bure, watapotea tu, lakini sifa ya Mungu haipotei. Biblia inasema wakati sifa imefika juu, utukufu unashuka. Wakati umemsifu Mungu, umemuinua, anaamka. When you kneel, he stands to see who is that worshiping, who is that saying Lord, who is that saying Jehovah, who is that saying Elohim, you are the Lord. Praise the name of the living God. And this is the season, this is the time to tell God, you are the Lord, you are the King, you are Ebenezer. Praise the name of the living God. Hallelujah. There is God. There is God. Hajatuacha. Praise the name of the living God. Verse 11 says, for as the heavens are high above the earth, so great is his mercy towards those who fear him. Praise the name of the living God. Kama mbingu vile ilivyo mbali na dunia. Praise the name of the living God. Neema yake iko juu ya wale wanaomwogopa. Praise the name of the living God. Tukazidi kumpenda huyu Mungu, tukazidi kumwabudu huyu Mungu, tukazidi kumwogopa sana, kwa sababu wakati unamuogopa utaabudu katika kutetemeka mbele zake. Utatenda kwa kujua ya kwamba hii ninaitenda kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya mwanadamu. Praise the name of the living God. Kwa sababu unapotenda ukisema unafanyia mwanadamu, hautaifanya kwa moyo wako wote. Haleluya. Lakini chochote unachofanya kwa sababu ya Mungu, unakifanya kwa kutetemeka na kuogopa sana. Mungu wetu ni wa kuogopewa. Haleluya. Ijapo siku moja kulikuwa wana wa Israeli wakaambiwa na Mungu, wakaona ya kwamba hata wao wanaweza wakapanda wakaongea na Mungu. Praise the name of the living God. Wakaambia Musa, hata sisi tunataka tupande na wewe kule, vile unaongea na yeye tukaongea na yeye pia. Praise the name of the living God. Akawaambia ni hivyo tu, hivyo ndivyo mnataka tu. Akawaambia jiandaeni, nawapa siku 3, mjiandae, mjiandae, tutapanda mlimani. Praise the name of the living God. Na watu ambao walikuwa wamekusanya wengine wakawaambia kwamba hata sisi tunaweza. Hallelujah. The Bible says that wakajiandaa, wakaoga, wakatengeneza mavazi. Praise the name of the living God. Lakini haya hayakuwa yanahusu mavazi. Hii ilikuwa inahusu kuandaa moyo wako na Mungu, kukutana na Mungu. Praise the name of the living God. Hawakujua ni jinsi gani wataweza kuongea na Mungu vile kama Musa anaongea. Wakajiandaa. Siku ya tatu ikafika, Musa akakuja akawaambia, akauliza, mko ready kwenda mbele za Mungu? Akasema ndio, tumejiandaa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Wakapanda, akawaambia basi twende. Walipokaribia mlimani, haleluya, Musa akiwa mbele yao, wakasikia mtetemeko mkali katika ule mlima, wakaanza kuona moshi inatoka. Haleluya! Wakajua huyu Mungu ni wa kutisha, sio wa kukimbiliwa tu bila mpango. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia, wakamlilia Musa, wakamwambia Musa, wewe tusaidie, wewe nenda ukaongea na Mungu, wacha sisi tubaki huku. Akawaambia, na hapa msivuke hapa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wengine walipobaki na Haruni wakamwambia Haruni, yule Musa amekaa kule juu sana, hatujui kama alikufa ama ni nini inaendelea kule. Hallelujah. Watu walio mlimani wanajua uzuri wa kukaa mlimani. Praise the name of the living God. Watu ambao wanamjua Mungu wanajua kwa nini wanakaa wakitafuta Mungu. Hallelujah. You know the benefit of staying there. And the Bible says, walipobaki kule na Haruni, wakamwambia Haruni, kwa sababu Musa amekawia kule, si tutengenezee Mungu mwingine tuabudu. Akamwambia basi leteni hizo mabangili zote hizo zote za dhahabu, leteni tuzichome hapa, tuziyeyushe, niwatengenezee Mungu wa kuabudu. Hallelujah. The Bible says, Musa alipokuwa anateremka kule, akasikia kelele nyingi, akashindwa ni kelele za nini. Akaambiwa maybe watu wanaabudu ama ni nini kunaendelea, kuna sherehe za aina gani hizi? Alipokuwa anashuka akapata watu wanazunguka ndama. Praise the name of the living God. Anaanza compromising ni mama atiitwa na kanisa. Hallelujah. Wandugu ambao hawajashika imani vizuri walipoachwa Miungu ingine. When you compromise with your God, whom you serve, who has brought you since from January up to now, you are the last month. When you compromise, you lose it. Praise the name of the living God. You should not compromise because maybe God is planning something in 2026. The first day, there is something you are going to receive. Then you compromise, you lose it. The Bible says, akafika akawapata wanaabudu, akaita Aaron, akamuuliza ni nini inafanyika hapa? Akamwambia hawa watu waliniambia umekaa sana. You know, people will have excuse. People will always have excuse. Hata ukiambia watu tuombe, twende mlimani ama twende, they will still have excuse. Praise the name of the living God. Akamwambia hawa watu waliniambia niwatengenezee, na ni yeye bado alitoa hiyo idea walete hizo bangles ateketeze, kwa sababu maybe kama angewaambia walete hizo bangles ziteketezwe, angejua kama kuna miungu inaweza tengenezwa na hiyo dawa. But this guy alikuwa na idea kwa sababu ametoka mji wa Misri, mahali walikuwa wanaabudu sanamu. Kwa hiyo alikuwa anajua vile zinatengenezwa. He had idea. Praise the name of the living God. Katika mwaka huu tunapoenda kuingia, usitembee na mtu ambaye ni compromise. Tembea na mtu ambaye ako na imani ile uko nayo. Tembea na ule mtu mnaweza shikana mkono na muombe kitu na Mungu atende. Praise the name of the living God. Hallelujah. Haruni alikuwa anatembea na Musa kule mji wa Misri mpaka wakatoa watu kule. Usifikirie alikuwa hivyo kidogo, alikuwa mwinjilisti. Haleluya. Wakati Musa anastama kidogo, yeye anatamka hiyo neno, anasema haraka. Haleluya. Wakati Musa anakasirika hapo, anamwambia ndugu, acha kukasirika. Hii mpaka hawa lazima tutoke na wao hapa. Kwa sababu Musa alikuwa anakasirika haraka. Rabbi, ama ni nini huyu mtu tunashinda kusumbuana? Haleluya. Anamwambia tulia, tulia, tulia. Wanatulia hiyo siku, wanaacha. Kuna pigano tena. Haleluya. Anarudi kesho yake anamwambia Farao, wewe hutaki kuachilia hawa watu, unataka tuendelee kubishana? Nitaitana tena mbinguni na mtapigwa tena. Aaron anamwambia tulia, tulia tu kidogo. Anaacha tena, amesema neno, Mungu anapiga hao watu tena. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini story ya Aaron inaishia tu mahali hapo, iliishia tu hapo. Hatujamsikia tena. Kwa nini? Hallelujah. Kwa nini? We should know how to maintain what we have by giving thanks to God. David is saying, thank you, my Lord. Let my soul and whatever is within me, let it praise the Lord. Let it worship the Lord. And my heart, don't forget the benefit of God. Don't forget where God has brought you from. Tunamzungumzia Daudi ambaye alikuwa analisha huko, alikuwa ameandikwa kazi ya kulisha. But here is the king. He is the king now. He's telling God, thank you, Father. Hallelujah. I love the way God is. Praise the name of the living God. Mungu akatupe nguvu tukakuwe na nyakati za kujua na kukumbusha Mungu yale Mungu amefanya, kukumbusha hata marafiki vile Mungu amefanya. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna mambo, kuna kitu moja huwezi ukaepukana nayo. Kama umeshaokoka, umeshaokoka. Haleluya. Na mbegu ya Mungu Haifi. It will grow again and again. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tukazidi kumuishia huyu Mungu na kumtafuta, kwa sababu yeye huwa asahau tunaposahau. Praise the name of the living God. Tunapolegea tunaishiwa na nguvu, yeye anasema he will renew us like the eagles, we shall fly again. Praise the name of the living God. He shall strengthen us again. Inamaanisha nini? Kama mwanadamu unaweza pungukiwa, lakini Mungu anasema kwamba nitakutia nguvu tena. Haleluya. Nehemia akaenda akakaa pale akiwa amehuzunika alipopewa habari ya kwamba Yerusalemu, ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, mahali pa juu na malango yameteketezwa. Praise the name of the living God. Akahuzunika hata mbele ya mfalme. Mfalme alipomwangalia akaona huyu mtu ako na jambo la msumbua, akamwambia mfalme, andika na mabarua kazipeana, nataka kurudi kule nikajenge ule ukuta. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna kujengwa tena katika kukaa kwa Bwana, kuna kujengwa tena. Inawezekana katika mwaka huu kuna yale ambao umeng'ang'ana nayo yakuwe, lakini hajakuwa. But I want to tell you something. God has not finished with you. You should ask yourself, why am I still living? Badala ya kuwaza nitafanya nini, jiulize, kwa nini bado ninaishi? Ni kwa sababu gani? Mungu anaendelea kukuandaa kwa mambo ya kesho. God is preparing you for tomorrow. God is preparing something for you. That's why you are still living. It's not for coincidence. It's not accidental. It's because there is purpose for you being alive today. Hallelujah. Si kwa sababu umejipata, hapana. Hallelujah. Ni kwa sababu ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Kila wakati umeamka, tazama vile Mungu anaweza akafanya, kwa sababu aliyekupa siku ama akupae paitwapo leo, anajua ni nini amekupangia. Haleluya. Hajapoteza mipango yake, hajasahau mipango yake juu yako, kwa sababu anasema katika Yeremia, nitakujenga tena, niko na mpango wa kukujenga tena na sio mpango wa kukubomoa, kwa sababu umebomolewa ndio, umepitia magumu ndio, lakini hayo hayajamaanisha ya kwamba mimi Mungu sina mpango nawe. Praise the name of the living God. Atatujenga tena. Praise the name of the living God. Katika uchache na katika wingi anabaki kuwa Mungu. Praise the name of the living God. Tusije tukasahau Mungu, tukumbuke Mungu siku zote. Na ukitoka hapa, enda na neno moja tu kwamba I am living because God has a purpose with me. God bless you. God bless you. God has purpose for you. God has purpose with your life. God has purpose. Even in the future, even in the year that is coming, God has purpose for that. Worry not, because He is there and He will make it for you. Be blessed. Thank you, Bishop. You're welcome.
Amen. God bless you so much for that powerful word that remember the Lord all the days of your life. And as you do so, God will make sure that He blesses you every now and then. Praise the name of the Lord.
Remember that it is God that has been with us. Ni Mungu ambaye amekuwa na wewe katika all those issues, circumstances, all the way from January up to now. It is God who has been faithful to you. Some of us, if it were because of what we have or what we have, maybe we would have perished down there in April. But we thank God because His grace has been sufficient to us. Ametubeba kwa neema yake, ametubeba kwa uzuri wake, ametubeba kwa mafuta yake na nguvu zake, na ndiyo maana mchana huu wa leo tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake ambalo limepita ya kwamba give thanks to the Lord. Praise the name of Jesus. In all situations, katika mambo yote, katika hali zote, you ought to thank God because He is faithful. And the Bible says that His goodness, the goodness of the Lord endureth forever. It does not change because you are in bad situations. It does not change because things are not working for you. It does not change because somebody hates you. It does not change because circumstances are not favoring you in your time, in your days, in your months. Maybe you have been going through tough times until you reach a point whereby you say, "This God is not my thing. Then coming the next year, I will look for something else." As the man of God was speaking here, we look at Moses alipokuwa anaenda mlimani, as we were told by the man of God, that his disciples of that time walifika mahali wakaona ni kama Mungu huyu wa Musa hawasaidii, na wakaamua ya kwamba lazima tutafute Mungu wetu hapa miongoni mwetu ambaye pia ataweza kusaidia. Lakini hata walipokiinua, walipokitengeneza, hakikuwa na nguvu ya kuweza kuwahifadhi ama kuwaokoa. Mungu akarudi kwao tena, anawaambia ya kwamba msiabudu kitu kingine chochote. I am the only God. He gave them a command that you should not worship, you should not bow to any other thing. Hallelujah. Praise the name of Jesus. And we look at the Israelites, they were funny people ambao waliona yani Mungu amekutoa katika mahali ambapo ulikuwa umefungiwa, amekupatia freedom. Oh, amekupatia freedom. You are not eating what has been assigned to you, but you are eating according to what you desire. Because when we read the Bible, tunaona ya kwamba these men and these women walikuwa wanafika mahali wanamwambia Musa, leo hatukuli hii mana, leo tunataka nyama. Bwana asifiwe sana. So aliwatoa mahali ambapo walikuwa wanapikiwa vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa na mpango, na akawapeleka mahali ambapo wangeweza kufanya choices of what they want. Praise the name of the Lord. And look at these people, inafika mahali wanataka kumwacha huyo Mungu. Haleluya! Na warudi tena katika Mungu ambaye hawezi akasema, Mungu ambaye hawezi akaongea, Mungu ambaye hawezi akawaokoa, wakamwacha Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Ndio tunaona Musa ya kwamba alikasirika, akapigisha zile amri, akaziangusha. Mungu akamwambia sasa, kwa sababu umefanya hivi, mimi nakupatia kazi, ni wewe utatengeneza mawe mengine, ni wewe utatengeneza, alafu sasa mimi nitakuja kuandika. Praise the name of the Lord. Tusikubali kufika kiwango kama kile ambapo tutamwachia Mungu wakati ambapo Mungu ametusaidia, na tuanze kukimbizana na vitu ambavyo hatuvielewi. Praise the name of the Lord. Even for the remaining 2 days, 2, 3 days of this month, of this year, it is my prayer that you take it as a time of reflection, time ya kuangalia nyuma. Bwana, ni yapi ambao umenishindania? Ni yapi ambao nimeyaona yakiwa kizuizi katika maisha yangu, lakini wewe Mungu ukanipatia ushindi, nikashinda salama. Bwana asifiwe sana. Nataka tusimame tuombe, kwa sababu sitaki kuendelea kuhubiri, maana tumeshahubiriwa tayari. Nataka usimame, uinue tu mikono yako juu, hata kama wewe Haujafikia kiwango cha familia, wewe ni mtoto katika familia fulani, wewe ni mtoto ambao unamhitaji Mungu. Katika Januari inayokuja, kuna wengine ambao wataenda kwenye mashule ya boarding, kuna wengine ambaye wataenda kwenye mashule ambayo yako na viwango vya juu. Nataka uinulie Bwana mikono yako, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa umbali ambao umenifikisha, na hata mwaka unaokuja ninakuaminia ya kwamba utaenda kunisaidia, ya kwamba utaenda kunipigania. Neema yako Bwana itanibeba, maana haijakuwa rahisi kwangu, bali Mungu wewe umekuwa mwaminifu. Haijakuwa rahisi kwa familia yangu, lakini Mungu wewe umekuwa mwaminifu. Haijakuwa rahisi katika huduma ninayoifanya, lakini Mungu umekuwa mwaminifu. Sisi tuinue sauti zetu tumwambie Bwana asante. Hata kama hujui kuomba mambo mengi, wewe mwambie Bwana tu ni asante, maana mtumishi wa Mungu ametukumbusha ya kwamba ni kipindi cha kumwambia Bwana ni asante, ni kipindi cha kumwambia Bwana asante kwa kazi uliyoifanya ndani ya maisha yangu. Katika msalaba wa Kalvari ukaimwaga damu, ulipozaliwa watu wakakudharau, ulizaliwa mahali ambapo hapakufaa Yesu Kristo, lakini Bwana ukaibuka kuwa mshindi. Uliyoyapitia ukuyatazama, nisaidie na neema kama hiyo ambayo ulikuwa nayo, ili Bwana nisitazame mapito yangu kwa uzito, bali Bwana niangalie kwa macho ya neema, niangalie kwa macho ya imani, niangalie kwa macho ya matumaini. Mchana wa leo Bwana Yesu, ninakuhitaji, unisaidie, unishike mkono, unirehemu, neema yako ikanibebe hata wakati huu Bwana ambapo Baba wa mbinguni kuna mambo mengi, mwaka umebakisha siku chache. Baba, ninaomba unisaidie, ninapotazama nyuma nikuone wewe, ninapotazama mbele nikuone wewe, ninapotazama mahali nilipo niseme Bwana wewe ni Ebeneza. Mungu unayefungua malango na madirisha ya mbingu na unamimina baraka mpaka mahali tunakosa pa kuweka. Ninakuaminia mchana wa leo, haijalishi hali ziko namna gani, haijalishi kumesemekana vipi, bali Bwana ninaliaminia neno lako na jina lako ambalo limeinuliwa zaidi ya majina yote, ya kwamba Bwana kwa jina hilo miujiza itafanyika, utanitendea mema, fedha zitafunguka, mali itafunguka, utajiri utafunguka, baraka zitaachiliwa, kibali kitaachiliwa, malango mapya yatafunguka kwa ajili ya sifa na heshima za jina lako kuu. Asante Bwana kwa sababu ya neno la leo. Mungu wetu umetukumbusha ya kwamba tusisahau umbali ambao umetuleta, na ya kwamba Bwana ni nguvu yako ambayo imetubeba mpaka hapo. Wakati huu Baba wa mbinguni, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, pitia neema ndani ya neno lako siku hii ya leo Baba, ukapate kuinua mioyo ya watu wako, wapate kujenga imani mpya, matumaini yawepo, uwe na njia pasipo na njia. Neno lako ni nyundo, neno lako Bwana ni upanga, neno lako Bwana ni moto ulao. Ninalituma hili neno litangulie mbele zangu, litangulie mbele za washirika hawa, litangulie mbele za kanisa lako Bwana, litangulie. Hata tujui mchana wa leo itakuwepo after this, but Lord, we are believing the Lord God, you shall make a way for us. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Let us believe together wherever you are. Maybe you are just watching us or you are in this house. Just believe God together with us, with me. And the Bible says, whatever two or three agree here on earth, it shall be so in heaven. Father, in the mighty precious name of Jesus, name above every other name, a name that is a key to opening doors, oh God. I want to believe you today that, Father, these men and women under the sound of my voice, others are watching me through the screen, oh God. I want to pray in the mighty name of Jesus, by the power of your Spirit and the anointing in your name and the anointing in the Holy Spirit. God, you're going to touch your people. You're going to touch every situation. You're going to make a way where there is none. Thank you, Lord, for those doors. Thank you, Lord, for those blessings. Thank you, Lord, for that opening of doors. We bless and glorify you. I want to pray for this man. Lord, listening to me. They have no hope for this Coming year, I pray that you may create hope in their hearts. Lord, I thank you for these women that are watching me, Lord. They are about to give up. They are about to throw in the towel. They are giving up on everything. Father, I pray that you may create hope in their heart, in their life, in the name of Jesus. Thank you, Father, because in you there is fullness of all blessings. We declare a change of season, a change of situation, a change in answers to every question. I bless your people as they leave this place. And Lord, and even those who are watching us, God, I pray that you may bless them all for the glory and honor of your mighty name. Praise, we leave this place. We leave our offerings behind and our sacrifices, our tithes, Lord, and our partnership sacrifices. Everybody that is going to give, Father, I pray let your word become a reality that says, Lord, when we give, we receive a good measure, shaken together, running over. Father, I pray, may it be the portion of your people in the name of Jesus. May you bless us even for the remaining days of this month and this year. Lord, I decree your covering, and I declare now in the atmosphere that, my Father, these men and women will finish well. They will finish well, safe in your hands, blessed and lifted of you. Oh, my God, the hand of God be upon them. May the covering of your crown be their portion. As they move out, be with them. As they come in, be with them. I declare blessing upon their Monday, upon their Tuesday, upon their Wednesday, upon their Thursday, upon their Friday, Saturday and Sunday. I declare a week full of grace and favor in the mighty name of the Lord. And as we cross over to 2026 on Wednesday, Lord, I pray, may your new grace begin to operate in their life. Minister powerfully into our lives, into our atmosphere. May your presence go with us as I prayed in the morning, oh Lord, all that we need as a church, as a family, as individuals, is your presence to go with us. Bless us and be with us. In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen. Let's say amen and give the Lord a hand if you can. In Jesus' mighty name. May the Lord God bless you. Thank you. Those who are watching us online, may God bless you and God do you good. Let's meet again next Sunday, same place, same time, by the grace of God. But on Wednesday, we have our crossover night. You can still join us online. We have a crossover night. You can still join us online, and the Lord will bless us. Or you can come physically. If you want to know where we are meeting, just call the numbers that are on your screen, and the Lord will bless you in Jesus' name. Or you can send us a message inbox in case of any question, in case of any inquiry, in Jesus' name. The Lord bless you. You can still also give your offerings through the numbers on your screen. Partner with us, and may God bless you financially. Thank you so much. God bless you. Happy New Year. Shalom, shalom. Amen. Now, sisi ambao tuko hapa sasa kwa nyumba, let's prepare.